Wiki yote na maisha yetu yote, na wewe umetuleta katika nyumba hii takatifu tupate kusikia neno lako takatifu ambalo ni chakula chetu. Tunakuomba uwe pamoja nasi, utuhudumie kama upendavyo wewe, kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Kaeni. Tumekwisha soma neno la siku ya leo. Katika siku hiyo shina la Yese lisimamalo kuwa ni ishara kwa kabila za watu. Yeye ndiye ambaye mataifa wanamtafuta, na mahali pake pa kupumzika patakuwa na utakatifu. Amen. Leo ni siku ya kwanza katika Majilio. Ni siku ya adhimisho ambapo wenzetu wa kwanza walikuwa wakitazamia Masihi. Walipenda Masihi wanaoweza kumwona kwa macho yao, tena kumpapasa, tena wakimuona akipigana na falme jirani. Ni sawa na nchi tu isiyokuwa na rais, nchi zingine zikawa na rais. Nchi isiyokuwa na rais na yenyewe ilidai kuwa na rais ili wapate mtu wa kumheshimu na kumpigia saluti na kumtuma kama jemedari. Hivyo walitaka mfalme anayeonekana kwa macho, na Mungu alikubali hiyo baada ya kuomba sana. Hivyo Yesu pia alikuja akitanguliwa na wafalme wa dunia hii wengi tu, lakini mistari tuliyoisoma inaonekana Yesu Kristo alipokuja ndiye mfalme aliyeonekana anafaa kuliko wengine. Kwa hiyo Yesu analijia kanisa lake kwa njia ipi? Tunapozungumza hivi leo, kwa njia ipi? Kumbuka Yesu alikuwepo toka kale, hana mwanzo wala mwisho. Nitumie lugha ya kawaida. Alikuwepo kwa njia au mfumo mwingine unajulikana neno. Wataalamu wanasema logos. Alijulikana kama neno, na baba yake alipotamka lile neno, lile neno lilitenda kilichotamkwa. Na ndiyo maana katika Yohana sura ya kwanza 14 inasema neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Wakati huo hakuwa anatawaliwa na wakati wala mahali. Natumia neno la barabarani tena. Siku ile nilipohubiri hapa nilisema siku alipopaa ni kama aliyeyuka, akaturudia kwa njia nyingine. Lakini leo naliacha lile neno, natumia neno jingine la kidunia hii, sijui kama litasaidia. Yeye yuko pamoja nasi, ni kama mtu tu anapovuta oxygen, huwezi kuiona, lakini inakupa maisha. Neno huyu aliyefanyika mwili kwa njia ya Mariamu ilikuwa ni mfumo mwingine mpya ili aweze kushikika na watu wapate kumwona na kumwimbia nyimbo, na yeye apate kupigana na watu wengine.
Kwa kufufua kwake na kufa kwake na kupaa mbinguni, narudia tena lile neno, alirudi tena kwenye oksijeni, kwenye hali yake ya kawaida ya umilele. Hilo ndio neno tulilolizoea. Alirudia hali yake ya umilele, na yeye yuko pamoja nasi katika hali ambayo miili yetu haiwezi kumwona kwa macho ya nyama, ila nguvu zake twazitambua. Bwana Yesu asifiwe. Ila nguvu zake twafanya nini? Twazitambua. Yeye yuko nasi kupitia neno, kupitia ushirika mtakatifu. Kwa wale pekee wanaoamini kwamba, wale pekee tu wanaoamini na waliojaliwa neema ya Mungu hata kwa kidogo, wakaamini kwamba kwa sababu yeye alisema atakuwepo katika mkate na atakuwepo katika divai. Wale wanaoamini hata kwa kidogo watauona uwepo wake na nguvu yake ya msamaha katika mioyo yao kwa njia ya sakramenti. Yuko nasi kwa njia ya msamaha wa dhambi ambao unasemwa kila siku na kwa njia nyinginezo. Sasa nauliza swali, je, tunayasadiki haya? Swali la pili, kama ndivyo kwamba Bwana wetu Yesu Kristo yuko pamoja nasi, Bwana wetu Yesu Kristo yuko katika ibada hii, yupo, yupo. Waamini hayo wanayoyasema haya. Kama yupo, tunamsubiri yupi? Kama yupo, tunamsubiri yupi? Siku ya mwisho tunamsubiri yupi? Hatusubiri kitu kipya. Kila ambacho vijana wetu watapata leo, msamaha na ondoleo la dhambi, ndiyo tunachokisubiri pia siku ya mwisho, kwamba umesamehewa, ingia katika ufalme wako. Kuna kitu kipya? Hakuna. Kwamba wewe mwanangu niaminie, ingia katika nini? Ufalme wako. Hatusubiri kitu kipya. Kitu kipya ni hiki, kwamba mwili wako utabadilishwa. Mwili wako hautakuwa na njaa tena. Mwili wako hautakuwa na shida tena. Mwili wako utaavishwa uwezo wa kumuona yule aliyeko popote. Bwana Yesu asifiwe. Utapewa nguvu ya kumuona yule aliyoko popote jina lake linapoitwa, na wewe utasema ha, kumbe. Leo vijana wetu wanakaribishwa. Nimekwisha sema kwamba siku ya mwisho mwili wako utatengwa na dhambi, lakini vijana wetu wanakaribishwa kujiunga nasi katika ushirika wa watakatifu.
Jiunga wapi? Katika ushirika wa watakatifu. Kwa sababu gani? Wamefikia umri wa kuona kuwa wanahitaji maungamo ya dhambi. Wamefikia katika umri, haimaanishi leo ndio wanaanza kuwa Wakristo au vijana ndio Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Wale tu ambao hawajabatizwa ndio sio Wakristo, watakuwa Wakristo leo. La, vijana ni Wakristo, walikwisha batizwa, leo wanakaribishwa katika ushirika wa watakatifu ambao sasa wamefundishwa imani yao, na kwa umri wao wanahitaji toba. Toba na ondoleo la dhambi. Walipobatizwa, dhambi moja tu ilipata utisho. Ni dhambi gani? Dhambi ya asili. Wenzetu wanasema original sin. Dhambi ya asili ambapo ubatizo unapambana na dhambi ya asili tu. Aina nyingine ya dhambi inaitwa dhambi gani? Dhambi tuzitendazo sisi. Wenzetu wanaitwa actual sin. Hiyo actual sin ni zile tunazozitenda ya asili hatukutenda sisi. Kwa hiyo kila dhambi ina dawa yake, kila ugonjwa una dawa yake. Malaria ina dawa yake, typhoid ina dawa yake, kuhara kuna dawa yake. Dhambi ya asili dawa yake ni kubatizwa. Na hawa wamefikia umri sasa wa kutambua dhambi wanazozifanya. Ndio tunasema hivi, wakaribishwe katika kipindi cha kupata toba na ondoleo la dhambi. Kwa sababu gani? Wameshaanza kujifunza na uongo. Au vijana wetu wameshaanza kujifunza na nini? Na uongo. Zamani ilikuwa haiwezekani hawa hata kuwafundisha uongo. Walikuwa ukiwaambia hivi, wewe mtoto, mimi nalala kidogo, mgeni akija mwambie baba hayupo. Mgeni akija anasema hivi, baba hayupo, lakini aliniambia nikwambie kwamba aliniambia kwamba nikwambie hayupo, lakini amelala. Ni sentensi imeeleweka au ni gani? Aliniambia nikwambie
Chile wakaunda sheria nyingine kwamba ukivaa moyo ambao umekatwa nusu, maana yake ni kwamba nikifa naweza nikadonate nikatoa viungo vya ndani tu. Kama mtu ana shida ya moyo, natoa ule moyo kupelekea mtu mwingine, ni ndani tu, nje msiguse. Kwa hiyo wakabadilisha, wengine wanavaa moyo mwekundu, wengine wanavaa nusu moyo, na wengine walivaa bila kujua. Nataka niseme kwamba vijana wetu mnapata kipaimara, endeleeni kusogelea neno la Mungu zaidi.
Endeleeni kuwasikiliza wazazi na walimu wenu, kwa sababu kipaimara sio graduation. Au mnaelewa nini hapa ni graduation? Graduation unapewa cheti, wengine wanachomaga hata vitabu. Unapewa cheti, umemaliza hayo masomo. Lakini Ukristo ni wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa Mkristo ni kuwa mwanafunzi wa Yesu, kuendelea kujifunza neno la Mungu. Tunaenda kuwapa vijana kitu ambacho dunia haiwezi ikatoa, kitu ambacho madaktari hawawezi kutoa, kitu ambacho mainjinia hawawezi kutoa, kitu ambao washauri hawawezi kutoa, kitu ambacho walimu hawawezi kutoa, au serikali haiwezi kutoa, wala hakina bati, kitu ambacho matajiri hawawezi kutoa, isipokuwa wanapewa na kanisa mwili na damu yake, wanapewa ondoleo la dhambi. Hakuna sehemu nyingine zawadi hiyo inapatikana isipokuwa hapa katika kanisa la Agape Kahama. Bwana Yesu asifiwe. Inatolewa kanisani. Zawadi hiyo haipo katika ulimwengu wa dunia hii. Na Mungu awajalie neema hii mnapoungana na wazazi wenu, mnaposogelea mwili wake na ondoleo la dhambi, na mfanye hivyo kila wakati, kwa sababu roho zenu na roho za wote zimejaa giza. Nuru pekee ni neno la Mungu, ni ondoleo la dhambi, ni mwili na damu. Hivyo vyote vinapokuja kwetu vinatupa nguvu ya kweli, nasi tunapokea nguvu ya kweli, nasi tunapokea tumaini la kweli kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Utupoza tena utuondoe.
Utuondolea. Amen. Bwana na alibariki neno lake.